Ni Sami Tambo hapa kutoka Onpointgraphics. Karibu sana kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu ya Adobe Illustrator na kozi nyingine mbalimbali za kompyuta mtandaoni kupitia YouTube channel yetu. Na leo tutaenda kuangalia mbinu nyingine ambayo tutaitumia kwenye kutumia shape building kwa ajili ya kuweza kutengeneza shapes mbalimbali. Twende tukaangalie moja kwa moja. Hatua ya kwanza nitaenda kwenye rectangle tool ambayo ni hii hapa. Nitaselect na kisha nitakuja kutengeneza shape yangu kama hapa hivi inavyoonekana. Inaweza kuwa kubwa, inategemea wewe mwenyewe unahitaji iwe na ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi hapo nitakuwa sorry, ngoja nirekebishe hapa, nitaweka set kisha nita press. Kwa hiyo itakuwa tayari ukubwa wa nani shape yetu utakuwa kama huu hapa unavyoonekana. Una option, unaweza kushika huku na kuiongeza kwenda juu au ukashika huku chini na kuja kuiongeza kwenda chini kama hivi, na baada ya hapo utakuja kuselect stroke na kisha utakuja kuselect none kama hivi, kwa kuwa hatutaji stroke. Nita double click hapa na kisha nitakuja kuchange rangi, nitaweka rangi ya chenza kama hiyo hapo. Na baada ya hapo nitaenda kwenye hatua inayofuata ambapo alignment itakuwa automatic imejiseti hapa. Kwa hiyo nitakuja kuselect hapa, hapa nitaselect. Kama align hauioni, nenda kwenye window kisha utaikutana na align ambayo ni hii hapa. Ukiklik itakuja kukaa kama hivi hapa inavyoonekana. Sasa nikishatoka hapa nitaenda kwenye hatua inayofuata. Nishaipanga tayari. Nitakuja kwenye direct selection tool, nitakuja kuselect huku juu na kisha nitakuja kuvuta hapa kama hivi inavyoonekana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unaileta chini kidogo kwa ajili ya kuondoa hizi pembe zenye ncha kali. Hatua inayofuata nitaenda kwenye shape tena, nitakuja kutengeneza shape yangu kama hapa hivi. Nitakuja kutengeneza shape nyembamba. Usitengeneze shape pana sana, tengeneza shape tu nyembamba kama hii, na kisha utakuja tena upande wa pili huu kama hapa, utakuja kutengeneza shape nyingine kama hivi inavyoonekana. Hizi shape unaweza kubadilisha rangi hapa na kuweka rangi nyingine, rangi zote ambazo unazihitaji wewe mwenyewe. Kama hapo nitaselect, nitaweka rangi nyekundu, na hapa nitakuja tena kuselect selection tool, nitakuja kuselect hii hapa shape yangu ndefu, nitakuja kuchange na kuweka rangi nyingine pia kama hivi inavyoonekana. Baada ya hapo nitarudi tena kwenye shape hapa, nita rectangle tool, nitakuja kutengeneza shape yangu nyingine kama hivi, na hii shape nitakuja kuiselect hapa, nitakuja kuiweka kama hivi hapa inavyoonekana. Kama utahitaji unaweza kuselect tena ukaja kuiweka na huku chini kama hivi, na kama utahitaji unaweza kuiselect tena ukaweka huku. Kama hauhitaji basi unaweza kuacha kama hivyo inavyoonekana. Sasa hapa tutaenda kuitumia shape building tool kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba haya maeneo yanakuwa wazi, kusiwe na shape kama hivi zilivyokaa. Kwa hiyo utachofanya, hatua ya kwanza, bonyeza V kwa ajili ya kuhakikisha una select selection tool. Baada ya hapo unakuja kuselect all, au unaweza kubonyeza control A kuhakikisha kwamba una select kila kilichopo hapa juu. Hii hapa inatumika tu endapo nini, endapo nani yako, endapo vitu vilivyopo hapa juu vyote unavihitaji uvifanyie selection. Baada ya hapo utaenda kwenye shape builder ambayo ni hii hapa, utaselect shape builder kisha utakuja kuondoa maeneo ambayo huyataki. Kwa hiyo utabonyeza alt kama hivi, bonyeza alt button kisha weka sehemu ambayo huitaki kama hii hapa, nita double click, nitakuja kuweka tena kama nitabonyeza alt, nitakuja tena kuondoa maeneo haya hapa ambayo hauhitaji, huku umeshikilia alt hapa kama hii hapa, una click hapa, una click kama hivi. Alt hauachii kwa kuwa alt maana yake ni subtraction, kuondoa. Ukibonyeza shift ni kuongeza. Kwa hiyo hapa nitabonyeza alt tena, nitakuja kuselect kama hapa na kuondoa na kutengeneza shape kama hii hapa unavyoiona. Ni simple. Kwa hiyo ni moja tu mzuri sana kuijua shape builder ambayo inatumika sana kuweza kuhakikisha kwamba unaondoa au kukata shape zako ambazo hauzihitaji. Nikitaka kufundisheni hiko tu kwenye video hii. Mimi ni Sami Tambo kutoka Onpointgraphics. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, una comment, una like, una share, ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Asante, tukutane kwenye video nyingine ambayo tutaenda kuangalia tricks nyingine kwenye programu yetu ya Adobe Illustrator. Kwa heri.